Lakini maonyesho ya kilimo katika kaunti tofauti tofauti yanaendelea. Watu wa Nairobi walipata fursa ya kuangalia jinsi wakulima wanavyofanya na itakuwa ni zamu ya wakazi wa Mombasa siku za kuhesabu wakaangalia kipi kinachoendelea kaunti ya Mombasa.
Na ikumbuke kwamba mtazamaji, ni kwamba maonyesho hayo yameweza kufanyika kwa mara ya kwanza baada ya kusitishwa kutokana na virusi vya Corona miaka miwili iliyopita.
Naam, na miongoni mwa wale wanatarajiwa kufika katika maonyesho hayo si mwingine ila ni Rais wa tano Daktari William Samoei Ruto, miongoni mwa wageni waalikwa katika maonyesho ya kilimo kaunti ya Mombasa. Anakwenda lini? Kuna nini? Sio sisi kuzungumza, tumpe nafasi Francis Mtalaki atueleze mengi.
Asante sana Rashid. Maandalizi yamenoga katika maeneo ya maonyesho ya kilimo kaunti ya Mombasa. Kama unavyoona hapa ni mji wa Mombasa, kisiwa hiki japo kuna tatizo la ardhi, lakini utaweza kuona kwamba tayari maonyesho haya yamenoga. Kuna mabwana hapa tayari wamekwisha panda mahindi, na huu ndio mmea ambao ndio chakula cha taifa hili, na pia ukiangalia kuna vyakula mbalimbali. Kwa hivyo waandalizi wanasema kwamba tayari maandalizi yamenoga na wanataraji kwamba Rais William Ruto atakuwa ni mwenye kuzindua rasmi maonyesho haya baada ya kuweza kuzimwa na lile msambao wa COVID-19, na tayari utaweza kuona kwamba kuna kazi inaendelea katika sehemu hii. Niweze kujiunga na mwenyekiti wa maandalizi ya maonyesho ya kaunti hii ya Mombasa, songa hapa karibu Bi Anisa, tueleze labda maandalizi yamefikia wapi na mwaka huu baada ya mwaka 2019 kuweza ndio mara ya mwisho mliweza kuandaa maadhimisho haya ya kilimo. Je, kipi kipi hususan katika kaunti ya Mombasa?
Maandalizi yetu kama Bwana Mtalaki, tumeanza demonstrations ndio hizi mnaziona, na kuonesha kwamba wakulima twaweza kurudi nyuma, twaweza kuelekea kwa mwelekeo wa ukulima, na kwamba twaweza kupanda mahindi, twaweza kupanda mboga, twaweza kupanda tomato Mombasa ama mkoani Pwani na tukajimudu kimaisha. Maandalizi yetu tumesema kwamba show yetu tunafungua milango yetu tarehe 2 mwezi wa 11 hadi tarehe 6. Tarehe 2 tuna expect waziri wa kilimo ndio atakuwa guest of honor. Tarehe 3 tuna expect president wetu wa tano Daktari William Samoei Ruto kufungua maonesho yetu, na tarehe 4 ambao ni Ijumaa tutakuwa na Governors Day ambao gavana wetu wa Mombasa ataalika magavana wenzake wa kaunti zote za Pwani ku grace the occasion. Alafu Jumamosi ni Maritime Day, kalenda yetu tumepanga Jumamosi ni Maritime Day, alafu Jumapili ni Family Day.
Ukiangazia kwamba kwa sasa watu wanasema kwamba bei ya vyakula imekuwa juu, gharama ya maisha pia imepanda na vyakula ndio muhimu. Je, katika maonyesho haya ni kipi ambacho labda mnajaribu kupitisha ujumbe hususan kwa wakulima na wale ambao wapo katika sekta hizi?
Ujumbe ambao tuwapitisha kwa wakulima ni kwamba tupande, yani turudi upande wa ukulima, yani turudi upande wa kulima ili tuweze kujinufaisha kimaisha, because sasa maisha magumu na sote tumekuja katika miji na hatufanyi chochote. Na ukiwa kwenye mji si ati huwezi kufanya chochote, because huweza kufanya urban farming badala ya kupanda maua ama hapa sana sana Mombasa tunapanda vilua, tunapanda asmini. Tuweza kuchukua ile mikebe ya nini ya mikebe ama nini hizi majerican tukakata tukaweka mimea yetu na tukatumia tukajimudu nyumbani na ukaweza kumuuzia jirani yako. Twasema kwamba mwelekeo ni urban farming kwa wale ambao tuko town. Lakini kwa watu ambao wako mashambani ni kwamba tuangalie vile vyakula ambavyo tuweza kupanda sisi, vyakula vyetu vya pwani ambavyo vyamea kwa miezi michache kama hivi ambavyo waviona minavu, mchicha, sagaa, nini mabinda, mabiringanya ndio mboga zetu za Mombasa. Na kama nini yaitwaje dania, vitu ambavyo waweza kutumia wewe na ukamuuzia jirani yako na ukafaidika. Kwa hivyo tuwaambia urban nini yaitwaje hii? Urban farming is the way to go. Na pia hakuna white collar jobs. Sasa tuna encourage sana, especially this year tuna encourage sana youth na wasichana ili warudi kwa ukulima, because wao ndio wanakataa ukulima, wanasema ni kazi chafu, lakini na pesa.
Ina pesa.
Asante sana. Acha nimpate Bwana Nyongesa. Tena umeweza kumsikia mwenyekiti akisema kwamba watu wengi hawapendi sana kuelekea katika ukulima hususan hupo mjini, lakini kuna swala ambalo labda wale magavana, manake kilimo pia kimeweza kugatuliwa, wafanye nini magavana hawa 47 watakapofika hapa kujionea maonyesho ya kilimo katika kaunti ya Mombasa?
Kweli kabisa, mimi ni meneja wa show ya Mombasa, kwa majina ni Nyongesa Josephat. Vile mwenyekiti amesema, tunafanya show yetu kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 6 Novemba. Ile kitu ambayo gavana wanaweza fanya ni kuempower hawa wakulima, kuhakikisha ya kwamba wanapata vifaa kwa bei nafuu, vifaa kama mbegu, mbolea ya kuhakikisha ya kwamba mimea yao inakuzwa vizuri. Pia kabisa vile mwenyekiti amesema, tunatarajia exhibitors wengi hapa. Kwa sasa tuko na 95 ambao wameconfirm stakeholders watakuja katika hii show, na pia tuko na targets ya kuenda hadi 150, pia tukiwa na exhibitors wapya ambao wamekuja. Kuna Commodities Fund watakuwa hapa, kuna jumuiya ya makaunti watakuwa hapa.
Kuna pia swala kama la uvuvi liko represented.
Yes, shirika la uvuvi liko represented. Tuko na mashirika ambayo yatakuja kutrain wakulima jinsi ya kuweka samaki na hata kuweza kuvua samaki kwa njia mzuri.
Asante. Tukimalizia kwa kifupi sana, tuko na mkulima hapa, labda katika kaunti ya Mombasa wengi wanasema kwamba ardhi hakuna. Je, inaweza kufanyika kwa kilimo kama hicho katika kaunti ya Mombasa?
Kaunti ya Mombasa tunaweza kufanya kila kilimo kwa sababu kama hapa tunaonyesha kwamba hata kama una robo eka ama unaweza panda aina zote za mboga kama hivi tunavyoona, ndio tumejaribu kuonyesha kwamba si lazima uwe na shamba kubwa la eka 2 ndio ufaidike. Unaweza panda hata robo eka, lakini ukachanganya mimea tofauti tofauti. Kama hapa kuna mchicha, kuna mwangani, kuna mrenda, kuna mkunde na kuna tomato pia.
Mwisho kabisa, ili swala la GMO kama mkulima, maoni yako ni yapi tukimalizia?
Hiyo hatujajua sana kwa sababu tayari hizi tunazopanda naona zinaweza faa. But kama GMO itafanya, nafikiri mbegu pia itakuwa ghali kiasi cha kwamba sio wote wataweza kuifanyia. Kwa hivyo pia tutaangalia wakati wengine. Kwa sasa kama tunaweza tumia manyua vizuri na shamba itumie vizuri, unaweza fanya tu na mimea yako ikawa vizuri.
Asante sana. Na umeweza kusikia kutoka kwa wadau katika masuala haya ya kilimo, na hapa tulipo ni mojawapo ya shamba ambalo liko katika nafasi kidogo, lakini wameweza kufanya mengi, wakisema kwamba wanahitaji kilimo kama hiki kiweze kukumbatiwa hususan katika kaunti ya Mombasa. Unaweza kupanda mimea tofauti, bidhaa tofauti, ili kujinufaisha wewe na wale ambao uko nao nyumbani, ili kuhakikisha kwamba swala la chakula kuweza kupanda na pia kuweza kuhakikisha kwamba kila mmoja nyumbani ameweza kushiriki aina moja au nyingine ya kilimo, iwe ni tomato na vyakula mbalimbali na mboga ziweze kunawiri, hususan katika maeneo ya kisiwa cha kaunti hii ya Mombasa. Wako Lulu na Rashid.